Polisi wanaendelea kumsaka mwanamke mhalifu ajulikanaye kama Jane Wawira Mugo kwa kujidai kuwa mpelelezi wa kibinafsi huku akishiriki wizi wa mabavu. Mwanahabari wetu Seth Olale anaarifu zaidi.
Jane Wawira Mugo ambaye anajitambulisha kama Tango One anaonekana hapa akizungumza na wafanyikazi wa kampuni yake binafsi ya upelelezi ijulikanayo kama Trimo Security katika mkahawa mmoja jijini Nairobi. Mama huyo wa watoto wawili amekuwa akijidai ni mpelelezi wa kibinafsi kwa miaka 12 iliyopita. Alidai kuwa alipata mafunzo kutoka kwa idara ya upelelezi DCI na vilevile amekuwa wakala wa siri wa polisi. Hata hivyo, idara ya DCI imetoa agizo la Jane Wawira Mugo akamatwe kwa madai kwamba anahusika na wizi wa mabavu, amejidai kuwa mpelelezi na ametishia kuua. Kulingana na DCI, tarehe 15 mwezi jana, akiwa mtaani New Muthaiga, Jane Mugo alichomoa bastola na kutisha kumuua jamaa mmoja kwa madai kwamba alikuwa anampeleleza mkurugenzi wa kampuni ambayo alikuwa anaipeleleza. Mwaka 2015, DCI inadai kwamba Mugo alimzuia mtu kinyume na sheria kwa saa kadhaa kabla ya kumlazimisha kumlipa shilingi 440,000 taslimu. Mwaka huo huo, Mugo alijifanya kuwa mtumishi wa umma na kuingia kwa lazima afisini mwa mtu na kusababisha fujo. Tarehe 12 mwezi Disemba mwaka 2016, wenzake Isaac Ndirangu, Norin Malala na Michael Gita wanadaiwa kumnyang'anya jamaa mmoja shilingi 90,000 ambazo alikuwa ametoa benki. Wanadaiwa kujitambulisha kama maafisa wa polisi wakiwa wamebeba vifaa vya mawasiliano pamoja na bunduki. Walishtakiwa kwa kushiriki wizi wa mabavu.
When I'm told, when I'm mistaken identity, I don't get ashamed. I'm proud of my work, and then I say at the end of the day, the truth will be known.
Jane Mugo ambaye si mgeni kwa maafisa usalama huenda hakuwa anafanya uhalifu huo peke yake. Mugo anadaiwa kuwa na leseni ya kumiliki bunduki na vilevile kuwa na uhusiano wa karibu na baadhi ya maafisa usalama. Seth Olale, NTV, Nairobi.